Kuna nyimbo aliimbaga anasemaga aligadatu bye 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 aligadatu ili maiwa aligadatu sizoma omani maka support le mike sonya mike samagala bagala kasaka nego amende mike support and asomi amini makafuka titi de jasu oh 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 amiko saga bla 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 bla. Yani namkubali sana P Diddy, ila mimi male mambo yale mengine mimi siyajui. Mimi namkubali sana. Hapa penyewe mwanangu nimebaki P Diddy kipindi. Tunaongelea mechi. Tunaongelea mechi. Wana Yanga wote atakaniambieni ukweli. Kikosi cha Yanga kilikuwa kimefungwa miguu. Na Makoro wameenda kwao wakafunga funga. Yanga ni ya kufunga goli moja mechi mbili. Kabisa. Huo ulikuwa ni uchawi. Sasa nimeenda sehemu kwa Mungu, nimepiga magoti, nimemwomba Mungu, nimetoa mpaka sadaka, Mungu kanijibu. Ile damu ya Yesu iliyodondoka msalabani imeingia kwenye miguu ya wachezaji wote wa Yanga, imetakasa, imefungua uchawi wote. Kuanzia leo wana Yanga, timu yoyote itojitokeza ndani na nje, klabu bingwa ni goli kuanzia 5 na kuendelea. Pigeni makofi wana Yanga.
Oyo.
Naam. Boke Boka no, sikiza.
Boka, boka, boka.
Boka katumwa mtu ili aje amuumize. Kwa hiyo mchezaji ni mrefu kuliko wachezaji wote. Juzi kala kilo 15 za pilau na nyama moja. Subiri basi, Boka yule asipoumizwa namuogopa. Unajua ndio maana nakwambia hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Aucho. Aucho amekimbia amepita bodaboda. Huyo ni Aucho. Bado kuna Mzize anadondoka alafu anafunga. Sasa Simba Makoro kwa sasa hivi wanashindwa kupata ufanye nini? Ni bora tukawaumize, wameshindwa kuroga na kutumia watu. Boka hataumia na yuko salama, na tarehe 19 Simba ikishinda tarehe 19 wanikate kichwa afu kichwa wakipige penalti. Yani la na serikali isingilie, niko sila William wa Simba ndo akinoi kabisa mbele ya watu, na mama yangu asingilie, ndugu na Dida Mashamshama akitaka kusema pigeni kichwa na rudieni tena. Hivi ni vichekesho, ila tarehe 19 Simba akiingiza miguu yake hii miwili, refa akafanya krrrr, mpira ukaanza tano. Nishawafungua miguu. Chama mnamuona? Chama alikuwa kule kabemendwa bemendwa, anaonekana miaka 60, kumbe ana miaka 19 bana. Sasa hivi Chama sasa mguu wake wa Chama mmoja sasa na kikosi chote cha Koro. Wana Yanga tupigeni injinia makofi. Hivi nyinyi vipi bwana? Hakoseagi huyu.
Wanasema leo umepata magoli mengi baada ya penalti, maana baada ya kadi nyekundu.
No, hayo ni maneno ya wasemaji, yana ni wakosoaji. Makoro kila siku anatafuta sababu ya kufanyaje, ya kutunadi sisi. Lakini tuangalie tangu tutoke tunafunga ngapi ngapi, ndio maana nasemaje, Yanga imefunguliwa miguu. Walikuwa wameturoga, tena wameturoga vibaya, wameturogea Sumbawanga. Nimesema tena narudia tena wana Yanga, na hii ni dua sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba kama shetani la Yanga kuanzia sasa natakasa, namtakasa miguu Chama, nafungua vifungo. Aziz Ki nafungua vifungo. Dube nafungua wote kuanzia leo. Yoyote ataongeza kikosi ni tano. Wana Yanga, la sio la, la sio la, wote engineer, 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 GSM, GSM. Jamani, Yanga raha, Yanga raha. Unaweza ukawa na mtu wako atakuuzi, lakini Yanga ikuuzi. Yaani Yanga sasa hivi imekuwa la, imekuwa la.
Shetani, shetani, shetani.
Naam.
Maana kinakusika na weseka sana. Hivi alikupika leo, amekupika shemeji Dida eh?
Adida Mashamsham ndo anaonipikia.
Ndio anakupikia.
Nani katika mashabiki namba moja?
Amekupika nini kwani?
Dida Mashamsham anaipenda.
Amekupika nini leo?
Amenipikia njegere kachangana na nini na manani na maharage.
Ndio maana weseka. Sasa njegere na maharage wapi na wapi ndugu yangu jamani? Huyu mtu kaanjegere na maharage. Kampikia shemeji Dida njegere na maharage, kamchanganya akili tayari. Sasa mimi cha kumsaidia. Umesikia? Simba sasa hivi sikalili. Nitapiga goli 5, nitapiga goli 2, nitapiga goli ngapi? Hii moja uliyopata dakika ya mwisho hii uliyopata moja hii. Wakati ule gari inanunuliwa ikiwa mpya haijafungwa, wewe ndio umekuta inafanya mashindano. Sasa hivi ile gari ishafungwa na iko vizuri. Kwa kifupi, tumejitafuta, tumejipata. Nyinyi sasa hivi kama maji ya jioni, kama jua.
No, no, ngoja. Washabiki wa Simba msidanganyikane na huyu, msidanganyike na chenga za Awesu Awesu na huyu mshambuliaji bado ni wabovu. Washabiki wa Simba walivyopigwa tano na sasa hivi wako namba 3 klabu bingwa nani kwenye ligi, wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafuteni madaktari wa kuwatibu akili. Mpaka wewe hadi William karibika kisaikolojia wote, mpaka wote. Inabidi watafutie madaktari wagonge kila nyumba kwa watibu akili. Simba ni mbovu, usiwape moyo. Wewe waambie bwana, mpaka mwanangu Rabi hata na miaka 5 mpaka afikishe 60 ndio Simba inachukua ligi ya ndani.